Kabisa kabisa. Haya, haya, haya. Tujitayarishe sasa tuite rafiki yetu, ndugu yetu Fred Matiang'i. Karibu my brother. Karibu.
My brother and my friend, Mheshimiwa Jamleck Kamau, niko na kazi mbili which I will execute very quickly sababu wakati umeenda na tunataka kuheshimu familia kwa hii maneno. Kwanza kabisa nimekuja hapa nikivaa kama kofia mbili hivi ama tatu. Ni execute ya kwanza ambayo ni rahisi. Kwa niaba ya Jubilee Party, sababu tulikuwa the other day tulienda kumwona Mheshimiwa Jamleck Kamau na national leadership ya Jubilee. Kiongozi wetu wa Jubilee, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alinituma na hii barua ambayo nitasoma shortly. Na Reverend, nataka kuambia moderator ile message uliniambia imfikie, ataipata before sunset. I am very obedient. Pili, niko na wenzangu kutoka chama cha Jubilee, wale mko hapa msimame tu hivi msalimiane. Senator Kembi Gitura ambaye ni Director of Elections wetu, Mama Joyce kutoka Kiambu, ndugu yangu Monyo asalimiane huku, my brother the candidate here Jackson kutoka pande ile, na hawa ni viongozi wa Jubilee wote, Mheshimiwa Kimari kutoka Mathioya na Mheshimiwa Chege pande hii, na huyu Deputy Secretary General wetu Mheshimiwa Zack Kinuthia ambaye anatoka hapa. Lakini pia kuna mzee wa kazi, Vice Chairman wetu Mheshimiwa David Murathe ambaye ako pande hiyo. Oh, asante sana Mheshimiwa Eric Changanya pia kutoka Nairobi, viongozi wetu kutoka Nairobi ambao wameandamana na sisi kutoka pande ile. Asante sana, tafadhali salimieni kutoka Murang'a. Hawa ni viongozi wetu wa Jubilee kutoka Murang'a. Asante sana. My private capacity as a friend to Mheshimiwa Jamleck Kamau and your wonderful wife. Unajua something about this life, politics saa ingine unachanganya changanya maneno ambayo sielewi. We know we are good friends. Niseme leo ukweli kwamba I've met Jamleck Kamau for the first time. Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, habari na teknolojia katika bunge la Kenya when I was a minister for ICT. Na unajua mkiwa na shida, you become even closer when you are at war. Wakati tulipigana digital migration, moving Kenya from analog to digital broadcasting, ilikuwa shida kufunga TV na kila kitu. I partly survived that war first because of the political will of my president. President Kenyatta was determined that we move the country to digital broadcasting. Two, because we had a very competent chairman in parliament who was the head of that committee. And because of fighting those wars, listening to court cases and so on, at night and day, we became close because of those problems. Na niseme tu ukweli, I got to know him even better in terms of his thinking and the strategy making and so on, tukiwa kwa hiyo shida ya kupigana kuhamisha nchi kutoka analog to digital broadcasting. Na tangu wakati huo tumekuwa marafiki. Siasa ikibadilika vile inakuwa, bado tuko marafiki, tunaongea. Ndipo Rais Kenyatta alitutuma sisi wote viongozi wa Jubilee 2 days ago, tukaenda kukutana na yeye na familia yake kusema pole kwa niaba ya chama cha Jubilee. Wenzangu wamezungumza hapa, viongozi, ndugu zangu, Mheshimiwa ndugu yangu Rigathi Gachagua, ndugu yangu Justin Muturi, my sister Martha Karua, my brother Tuju, and my other sister Sicily Kariuki, with whom we served in cabinet together. Nafikiri every time I come to functions like this, I realize one thing. It becomes more and more clear to all of us that hatuna tofauti, mambo yetu ni the same. Our problems and challenges are the same. So as we come here in that private capacity, Mheshimiwa, Na mama, kwa niaba yangu kifamilia na kwa niaba ya bibi yangu nyumbani na watoto, nimeleta pole kwa niaba ya viongozi wa Jubilee. Pole sana kwa yale ambayo yalifanyika na kwa mama kulala. Lakini tuseme tu vile inaonekana wazi kwamba there are many parents you will never know, but you will see their work in their children and in the people they have brought up. This is a distinguished mother. Because if she raised you, Jamleck, because the other day ulikuwa unatuongea, wakati tulikuja kukuona ukasema, wakati ulikuwa mkubwa kidogo ukaanza kuwa na akili nyingi, akakupanga ili ukakuwa kama sisi wale hatuna akili. Wewe mzuri sana. So it's good, sasa tuko pamoja. Tunaendelea kuangalia hii mambo ya dunia vile iko. Finally, before I read President Kenyatta's message of condolence, leo nataka kuheshimu huyu mama sababu tuko kwa hafla ya kumsindikiza huyu mama. Ningesema mambo mingi ambayo yako kwa roho yangu. Tutapata nafasi ya kuzungumza mambo haya. Lakini niseme hivi kwa kitaifa, yale mambo tunaona mengine ni aibu ya ajabu. Na mimi nafikiria, moderator, thank you for your sermon. Umesema kuhusu unafiki, hypocrisy. Tumekuwa kama center ya unafiki hapa Kenya, especially in the management of government affairs. My brother, the minister, could not stand the heat, so he has left. Na ukweli ni huo unajulikana. Sasa kanisa ndio ilikuwa mahali watu wanajificha. Tu wanabeba sadaka kwa gunia na mamilioni kupeleka kwa kanisa, lakini hakuna utu. Their heart ni roho ya unyama. Sababu vitendo wanafanya ni unyama. Ni unakombea hii mambo ya unafiki, unabeba sadaka na gunia, lakini yale unayoyafanya. Yo mimi si mhubiri na sitaki kujifanya hapa eti ninajua Biblia sana kama watu wengine wanajifanya. Lakini I know somewhere in the Bible somewhere inasema by their works you shall know them. Vitendo, yale mambo ambayo wanafanya, si mambo tunazungumza hapa tukiwa na microphone na nyimbo tunaimba hapa na mambo kama hayo, vitendo. Hao ambao wanatuimbia nyimbo na kutuambia mambo, mnaona vitendo yao vile nyinyi mmeona hizo vitendo. Ninaomba wananchi, wakati umefika wa kuamua vile tutakavyoendelea mbele kama nchi. Mutafakari na mufikirie haya. We have an opportunity in a lifetime, in a generation. The generations that come after us are going to ask us a question. What did you do when your country was in danger? Ukienda nyumbani, jiulize hilo swali. Majibu mengine imetolewa na hawa ndugu zangu, na sisi tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Na viongozi wa kanisa mtuombee ili tuwe true leaders na watu wa kweli. Tusije tuseme maneno hapa, tukienda pande lingine tuseme mambo mengine. Finally, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Mheshimiwa Jamleck Kamau na familia yake na kiongozi wetu, ametuma rambirambi yeye na familia yake na mwenzake ndugu yake Mheshimiwa Muhoho Kenyatta. Na Mheshimiwa Kenyatta alinipea hii barua nisome na nitaisoma, na mnajua kwa desturi ya hii maneno, nikisoma barua ya Mheshimiwa Rais sitaongeza porojo yangu baadaye. Hiyo ndio itakuwa mwisho. Mheshimiwa Rais anasema hivi: Condolence message to the family, relatives and friends of the late matriarch Jane Wanjiku Kamau. It is with sadness that Mama Ngina Kenyatta, Margaret and I and our entire family send this message of condolence and encouragement to you following the death of your beloved mother and matriarch Jane Wanjiku Kamau. Our thoughts and prayers are with you, all her beloved children and your entire family. The journey of parting with our loved ones, especially family, is hard and extremely painful. But we are consoled by the treasure of the memories accumulated over the time spent with our loved ones. We celebrate with you and your families A life well lived, and thank God for this treasured, precious gift of Mama Jane Wanjiku. We appreciate the opportunity and privilege to have known, shared her wisdom, and impacted on all of us. She was a true leader, a devoted, committed Christian of great conviction of her faith, with love, affection, patience, empathy, and compassionate to all, very devoted servant of God. She was among the oldest enthusiastic members of the Women Action Group. Together with her husband, Parkson Kamau Mushuno, they donated the land on which their church, African Christian Church and Schools, Gatune Church compound is built. To all of us, she was a pillar of society, and we appreciate her legacy of love, wisdom, and knowledge she imparted to each one of us over the years at all levels of our interactions. On this day, as we pay our last respects and honor Matriarch Jane Wanjiku Kamau, who God has now called home to rest, we pray that the love of God will console, comfort, strengthen, and grant you all fortitude throughout this period and in the days, months, and years to come. May the Almighty God rest our soul in eternal peace. Mwisho kabisa, wananchi, nawaomba ndugu zangu na dada wa Murang'a, wiki hii nimekuwa hapa mara mbili, nilikuwa hapa Sunday kwa kanisa na leo nimekuja hapa kwa mazishi. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa. Wale ambao unaweza sema geographically tunatoka nje ya mlima ni Wakenya. Vile Tuju amesema shida zetu, maoni yetu, matakwa yetu na vile tunataka kuendelea mbele ni kama nyinyi. Huu ni wakati wa kufikiria kuhusu Kenya. Tuungane tafadhali, nawaomba sisi wote tuungane kabisa. Huu ni wakati wa kuzungumza maneno ya Kenya. Vile kuna mpango ama wakati mwingine unaona jukumu la kugawanya pande hii ya taifa la Kenya, kuna jukumu pia kugawanya pande ingine ya Kenya. Nyinyi na sisi na kila Mkenya ambaye ako nchi hii, sisi sote ni ndugu na dada. Tafadhali tuzungumze haya maneno ya vile nchi yetu itaenda mbele tukiwa sisi wote pamoja. Na ninawahakikishia kwa niaba ya wale wengine ambao hatuko nao hapa kwamba tutashikana pamoja. Huu ni wakati wa kujenga taifa letu na ni wakati wa kukaa pamoja. Hatuwezi kuwa wajinga hivyo eti wakati nchi yote na Wakenya wanataka tuungane, tuanze sasa mambo mengine ambayo inaweza kuharibu nchi yetu. Sisi kama wale ambao walipigania uhuru wa nchi hii, we have a debt with history at this point in time. And that responsibility we will execute. We will make sacrifices. We have to and come together and ensure that we build a united country. Sikue sisi wote pamoja. Nawaomba tafadhali, tukiangazia masuala kama ni shida ya pande hii ya Kenya, lakini tufikirie pia kwa sisi sote tuko katika nchi moja na tunataka kutembea pamoja na nyinyi, tuendelee kuishi kama ndugu na dada. Shida ikitokea, mnajua 2007 wakati mambo ilitokea kule, sisi sote tulikuwa tunaumia tukiwa pamoja. Hakuna mtu dunia hii hateseki na hii maneno tunazungumza ya SHA na mambo kama hayo. Wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi, tutaongea haya kwa upana na kwa undani na kuhakikishia nyinyi kwamba tutafanya sehemu yetu vile Mungu atatuwezesha kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na tunaendesha nchi yetu na tunaenda pamoja. Mheshimiwa Jamleck Kamau, ndugu yangu, mama na familia yenu, Mungu na awafariji yeye mwenyewe. And the Lord comfort you. May the Lord shine his face upon you. May you find solace and strength in the hope for the resurrection to the honor and glory of God. Thank you.
All right, wapi makofi ya Fred Matiang'i? Asante sana. Kabla ya kuita kinara Riggy G, si mnamjua?